Sawa.
Na advantage alionayo Yanga ni mazingira ambayo anayajua ya TP Mazembe. Sawa, umeshakutana na TP Mazembe kwenye shirikisho, lakini bado Mchini alikuwa CEO pale, anajua njia zote, anajua mipango ambayo inafanyika mwanzoni. Sawa, mabadiliko yapo, lakini huwezi kubadilisha kila kitu. Kwa hiyo inaweza kuwa advantage kwa Yanga kujua waingie njia ipi kwenda kupata kwa alama kwa Mazembe, lakini mwisho wa siku mpira unachezwa uwanjani, ukijiandaa vizuri basi alama unazipata. Lakini kwa kundi la Yanga, kundi ambalo limechangamka hili. Huku ukiangalia hata mnyonge umuoni. Al Hilal tunamjua.
Haya.
Tumemuona hapa dhidi ya Simba mechi ya kirafiki. Na nakumbuka ile mechi alipata sare, lakini bado alipata kadi nyekundu na alitoka nyuma akasawazisha dhidi ya Mnyama. TP Mazembe tunamjua, japo kuna wachezaji wake kadhaa ambao walikuwa muhimu sana msimu uliopita ambao walipata ubingwa, wameondoka kwenda vilabu mbalimbali barani Afrika hapa, na wao unajua wana ile bani ya kutokusajili. Kwa wana misimu mitatu ya bani ya kutokusajili, lakini wamepandisha wachezaji kutoka timu za vijana. Kwa hiyo si ni ndani inaruhusiwa.
Ile unaruhusiwa kupandisha ndani.
Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa advantage kidogo, labda wakawa weak, lakini TP Mazembe tunawajua kwenye haya mashindano, wanajua kucheza karata vizuri, lakini kwenye upande wa MC Alger tunawajua Waarabu jinsi ambavyo wanajua kupambana kwenye hii michuano. Kwa hiyo Yanga akapata wapinzani wazuri na tunaenda kuona kundi zuri ambalo halitabiriki.
Sawa. Bana, umeona kundi hilo Ambokile?
Huu sio muda wa kuchagua timu.
Sio muda wa kuchagua timu.
Hauwezi kuchagua tena kwa sababu kama ungekuwa unataka kuchagua maana yake ungeishia tu katika zile hatua za awali. Lakini as long as umeshaingia mpaka hatua ya makundi, hakuna tena namna ya kuchagua timu ya kusema labda nataka huyu mwepesi kidogo, huyu hakuna. Unampata yule ambaye yuko mbele yako. Na ndio ambavyo unatakiwa ujiandae kupambana, jinsi gani utakavyovuna alama zako, kama utavuna nyumbani na ugenini, kama utakuwa umetarget kuvuna zaidi nyumbani. Nafikiri ukicheza mchezo huo wa hatari zaidi kwamba bwana mimi nitavuna tu alama tatu nyumbani tu afu ugenini nitakuwa naangalia jinsi gani ya kupata sare au vipi. Unaweza kushangaa unapigwa hapo hapo tena pia hata nyumbani. Kwa hiyo yani you have to be very careful jinsi gani unavyo approach hizo games.
Bwana.
Na bado mimi nitaishia pale pale. Mechi na vipimo vya timu utaviona pale wanapokutana. Sasa hivi ni kawaida sana kuongea kwa sababu tunajua labda hizo timu awali waliwahi kufanya nini, huko zamani waliwahi kufanya nini, lakini ubora wa timu nafikiri tunaweza tukauona pale timu zinapokutana. Sasa hivi labda inawezekana ile timu ambayo inapewa pewa nafasi hivi ikawa tofauti, au ile timu ambayo haipewi sana nafasi ikawa tofauti. Nafikiri pale uwanjani tutajua tu yani timu gani ambayo unaona kweli ni serious, serious football club, na inawezekana ikaleta matatizo sana, sio tu hatua ya makundi, pengine hata all the way huko mpaka final. Kwa hiyo na nafikiri kwa sasa hivi ni makocha na wachezaji kujua, kwa sababu sio mbali, ni Novemba tu hapo. Kwa ni kujua kabisa hiyo fixture jinsi ilivyo, anaanza na nani hapo katikati, ana watu gani, double header atakuwa na nani, and then ataenda kumaliza na nani nyumbani ama ugenini. Kwa na hapo hapo unachanganya na fixture ambayo iko nyumbani kwenye ligi. Kwa hiyo it's tough yani kwa kocha kuanza kuplan. Hapo ndio huwa tunasema all hands on deck, yani kila mchezaji unamhitaji awe fit. Ndio nzuri kwa sababu utakuwa unaweza kufanya rotation, utakuwa unaweza kuchagua vita zako vizuri, lakini ukiwa na ufinyu wa kikosi ama wachezaji wameanza kuumia, ndo headache sasa kwa benchi zima la ufundi. Unaenda kukutana na game, kuna game unatakiwa ucheze Jumamosi labda unacheza TP Mazembe, unashangaa kumbe kuna ratiba yako ya NBC Premier League ambayo iko katikati ya juma. Alafu unaangalia hiyo ambayo iko katikati ya juma unaambiwa Prison, ama unaenda pale Meja Isamuhyo kucheza JKT Tanzania, unasema ehe, sasa shughuli inakuwa, au labda unaanza katikati ya juma hapa Jumatano, alafu sijui, lakini mara
Prison. JKT
Alafu hapo kibaya zaidi wote wawili mnagombania ubingwa pia.
nyingi timu akiwa sema sasa mara nyingi timu pia zikiwa zinakuwa zinaenda kucheza katika mechi za kimataifa, huwa mara nyingi wanakuwa na viporo hapa,
wanachezesha.
Wanapewa space kidogo kujiandaa.
kuna ka space huwa kanatokea.
Ndio.
Lakini ingekuwa kwamba bwana bodi ya ligi bwana Mguto mshaambiwa bwana hapa Jumatano lazima mpige game hapa ya ligi, alafu Jumamosi mnaenda kucheza mechi ya Champions League. Ndio hapo sasa ungeanza kuona, lakini huwa kuna kuwaga na space huwa inatokea. Mimi natamani sana ningekuwa naona hivyo ili nione tumefikia level gani ya fitness, kwa sababu wachezaji wengi unajua ukiwahoji wanakuambia mimi natamani kucheza Ulaya, na huo ndo mkate na siagi Ulaya. Yaani ukute timu inacheza eti mechi ya Champions League alafu eti katika ligi yao waambie jamani, mechi yenu katikati ya wiki tunaiahirisha ili mpate space ya kupumua hivi, haiwezekani.
Ni
Labda kwetu sisi kutokana pengine labda na miundombinu ndio huwa watu huwa wanafikiria ni safari jinsi inavyokuwa ndefu. Unajua tu hapa barani Afrika hapa tu wewe Maulid ushasafiri sana. Kuna baadhi ya nchi ukiwa unaenda Afrika hapa kwanza inabidi uende Ulaya afu ndo uende Afrika, uende urudi tena.
Ndio.
Afrika,
Ndio.
hiyo
Can you imagine that? Kwanza inabidi uende Uturuki kwanza alafu ndo katize hapa. Yaani kwa mfano Simba walivyoenda nani Libya,
Libya.
Libya, Uturuki, Rudi Afrika.
ilibidi kwanza waende Ulaya alafu tena warudi tena Afrika. So umeona sasa shughuli ilivyokuwa hiyo.
Na Ulaya sio unafika tu unachukua ndege unaondoka, unakaa unasubiri tena.
Yes. Kwa sometimes unaelewa kwa nini huwa kuna baadhi ya mechi yani zinaahirishwa kwa sababu hivyo tu ya miundombinu. Wenzetu ni tofauti. Kwa mara nyingi yani kulinganisha sana hivyo inakuwa mimi naona gani kama tunakuwa unfair sisi wenyewe tu, ila wachezaji ni lazima wajue unapocheza katika timu yoyote kubwa fixture ni lazima inakuwa pana sana. Yani kutakuwa na idadi kubwa sana ya mechi, na ndio maana huwa wanasajili wachezaji wengi wazuri kwa makusudi ya namna hii, na huo ndo muda ambao makocha sasa wataanza kuutumia kwamba sasa we na we mlicheza game tatu zilizopita, alafu zilikuwa za intensity ya hali ya juu, pengine mechi inayofuata hii ya nne we na we pumzikeni, huyu na huyu acheze. Na pale sasa mashabiki ndo huwa kuna ambao wanaelewa, afu kuna baadhi ndo ambao wako mbona mpumzisha huyu, mbona mpumzisha huyu. Kumbe mchezaji yule pia ni binadamu, kuna muda anatakiwa atake a breather, yani apumzike, yani kuna mechi nyingi sana za kucheza. Maana vinginevyo ni either unaweza ukamkosa mchezaji hata kwa msimu mzima. Na siku hizi tumeanza kuona majeraha ambayo yanafanana sana kulingana na kwa sababu sio coincidence, yani ghafla idadi ya mechi zimeongezeka, alafu kuna jeraha hilo ambalo limeanza kuwa common la goti ACL linatokea sana mara kwa mara. Yani imekuwaje tu ghafla tu ongezeko la mechi afu watu ndo wanaanza kuumia jeraha hilo hilo tu, mara nyingi linakuwa jeraha hilo hilo tu.